Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu amenipa neema nifundishe. Leo tunaenda kuangalia ndoto au maono matano kwamba mtoto wako anaibiwa au anaharibiwa au atauawa au atafanywa mchawi au mganga. Ukianza kuona hizi ndoto, rudi msihi Mungu, naomba mkomboe mtoto. Tofauti na hapo, unashangaa vita itakuwa kubwa juu ya huyo mtoto, aidha apoteze maisha au afanywe mchawi, au kama si kufanywa mchawi basi atekwe ufahamu na akili na akose mwelekeo. Hii dunia tunaishi na wanadamu, lakini si wanadamu, ni kama makapi. Kila mwanadamu ni mbaya sana. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaona watu wanapendeza, wanavutia, lakini mioyo yao ni watu wabaya. Ndio maana watu wa mjini wakamwambia Elisha, mahali hapa ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake yanazaa mapooza. Elisha akachukua chombo kipya, akachukua na chumvi, akaenda akamwaga chumvi, akatamka, kuanzia sasa maji nimeyaponya. Sasa kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, wewe unaona ni kawaida kimwili, lakini kiroho haiko sawa. Na kama unaviona hivi mambo ya kiroho, rohoni ndo uhalisia. Maandiko yanasema roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo rohoni ukiona umekufa, mwili wako kuharibika ni kugusa tu, au kutofanikiwa ni kugusa tu. Kwa hiyo jifunze kupiga vita ya kiroho, maana vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho, ili kuangusha ngome au kuangusha falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Soma Efeso 6:10-18, soma pia na Wakorinto wa pili sura ya 10:3-6. Sasa haya, usipuuze mtoto wako asijakaribiwa, baraka zako zinaenda kuangamia usipokuwa makini. Ndoto ya kwanza, unaona mtoto unaona ndoto ya mwanafamilia yeyote, unaona anakuibia mtoto wako, anaenda naye, na nyewe mmebaki mmeshangaa, au unashangaa wewe umebaki umekaa tu, mke wako au amekaa tu, au mume wako amekaa tu. Ina maana mmekamatwa, mmewekwa chini, mpo mateka, kwa hiyo mnaibiwa. Lakini cha pili, ukiota ndoto mtoto wako anageuka mnyama au ndege au kitu chochote, anaweza kugeuka karatasi, anaweza kugeuka mnyama labda kunguru, anaweza kugeuka labda ndege kunguru, anaweza kugeuka paka. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho anageuka mnyama, jua huyo roho wa shetani ameshamvaa. Ina maana anataka amtengenezee moyo wa huyo mnyama na sura ya huyo mnyama na nguvu ya huyo mnyama. Ina maana anamgeuza. Ina maana wachawi wanamgeuza, kama vile jinsi unavyoona makunguru ya kichawi, wadudu wa kichawi, viumbe vya kichawi. Ina maana wanataka kumtumia kama kiumbe fulani kwenye uchawi, anatumwa kichawi, kishirikina kufanya mapenzi ya shetani. Sasa ni vitu ambavyo lazima ustuke, uwe makini, usikubali kuharibiwa wala watoto wako kuharibiwa. Tatu ni ndoto unaona mtoto wako anakufa, anakufa ndotoni. Ukiona mtoto wako anakufa, unaona kabisa umempoteza kabisa completely, basi uwe makini, huyo mtoto unaweza kuja kumpoteza kabisa. Lakini ukiona umempoteza alafu umeomba ukaona amefufuka kwenye ulimwengu wa roho, basi unaweza kumpata. Au ukiona unaona mtoto wako kwenye ulimwengu wa roho ni mahututi, na maana huyo mtoto shetani anamfuatilia sana kutaka kumwangusha. Unachotakiwa ni kusimama. Maisha hapa duniani ni vita, tupo jeshini. Hii dunia ni jeshi. Kwa hiyo yule atakayeshinda ndiye atakayeona ufalme, kwa sababu huko nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna wafilaji, kuna wauaji, kuna waabudu sanamu, kuna wengi wanataka kutuharibu. Kwa usiposimama, ina maana kila wakati utakuwa ni mhanga na ni mtu wa kulia, au utapiga hatua yote, au watoto wako wataharibiwa, wafanywe vitu vya ovyo. Lakini kitu cha nne ni ndoto unaona mtoto wako anaimba nyimbo za kidunia. Ukiona mtoto wako ameanza kuimba nyimbo za kidunia, labda za Kiingereza za kidunia au za Kiswahili za kidunia, basi huyo mtoto anampeleka kwenye vilinge vya kichawi. Unapoona ni mke wako, mume wako au mtu yeyote anaimba nyimbo za kidunia kwenye ulimwengu wa roho, huyo mtu amemilikiwa na roho za kishetani, roho za miungu. Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe tayari kujua na kumkomboa huyo mtoto kutoka kwenye mateka ya uchawi na uganga na kamba za giza na mateka ya kichawi. Lakini tano na mwisho ni ndoto unaona mtoto wako anashambuliwa na simba Au na kunguru au na ndege au na watu wanataka kumuua au wanamuua au wanafanya madhara au wanamdhuru, basi jua mtoto wako yuko hatarini au anapelekwa na upepo, anazolewa na upepo, basi jua chochote kibaya kinaweza kutokea. Kwa hiyo usiposimama katika maombi, usiposimama kusikiliza sauti ya Mungu, ukatembea katika kusudi, usiposimama kutembea katika utakatifu na kuwaombea watoto wako na kuwatenga na vitu au na watu wasio sahihi, ndipo utashangaa unaharibiwa. Kumbuka, wengi wanaoharibu watoto, wanaoharibu maisha ya watu wetu wa karibu ni ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu wale ni watu ambao wanakujua vizuri, wanakukaribia, wanakuelekea na wanachukua muda mwingine kipindi mtoto anazaliwa, wengine walimkamata kichwa, wengine walichukua labda kitovu, wengine walichukua nywele za kwanza, wengine walimkamata kipindi akiwa mtoto, wengine walichukua vitovu, wengine walifanya uchawi, walinena maneno, walichukua nywele, walifanya vitu vya kichawi, wengine walichukua nguo, wengine walichukua mavi, wengine walichukua mikojo. Kumbuka, wachawi ni watu wasiofaa wanaotakiwa kuteketea kwa jina la Yesu Kristo, yaani falme zao, mamlaka zao na nguvu zao za kuzimu. Sisemi vita ya kimwili, ukipigana kimwili hautoshinda, kwa sababu vita yetu ni juu ya roho, si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo hayo nimekufunulia ili uanze kujua namna ya kuombea watoto wako. Usikubali watoto wako waharibiwe kizembe. Ukubali kusimama kama askari wa Mungu, jitakase, ishi maisha matakatifu, ili ukiomba maombi yako yajibiwe. Nawapenda in Jesus name. Shalom.